Nisikize mimi Steve, sawa, huu mshahara hautoshi, inabidi aongeze. Cha kufanya wewe susa. Mimi naongea naye nasema Steve amesusa, hataki kazi mpaka kupandishe mshahara.
Acha kunipiga basi.
Tulia sasa, mimi nakuelekeza, unaanza kuleta ubabe tena.
Ataongeza kweli Ndaro?
Anaongeza bwana, mimi namwambia kina Elasto amempandishia.
Yaani mimi yule kule ongea naye.
Wasikia?
Chapu Ndaro, nenda na nani? Mwambie hataki, akiniona tu ataelewa.
Boss. Samahani kidogo. Pole na kumbe ndio niko kwenye kazi, si pole na kazi. Bana, samahani kwa kusumbua kidogo. Mwenzangu amegoma kuendelea na kazi kwa sababu ya kitu kimoja. Yaani tumekuja kugundua kumbe pale kwa kina Elasto kule anapojenga kwenye ile site, kumbe wenyewe anapewa 10,000 kwa siku, sisi tunatupa 7,000. Kwa hiyo Steve amekataa kuendelea na kazi. Mara ba. Kwa hiyo Steve amekataa kuendelea na kazi. Umeona? Kwa hiyo na mbaya zaidi pale kina Elasto ndio amemuita, amemwambia anampa bonus. Hapa sasa anapewa 7,000, kule anampa 11,000. Kwa hiyo 4,000 juu zaidi. Na Steve kumpoteza itakuwa ni changamoto, ana kibaraka mzuri, anapiga kazi sana. Na mimi bila Steve siwezi kuendelea na kazi. Steve akiondoka mimi ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo tumpambanie Steve, tumbakize, tuongezee tu huo mshahara. Unaongezee mimi na Steve tu mshahara tumbakize Steve. Mimi nilikuwa sitaki kuondoka. Yeye tuongezee tu mshahara tumbakize Steve.
Kwa hiyo tatizo ni hela tu.
Yaani hataki kusikia chochote, hataki mazungumzo yoyote, yaani anachotaka ni either mshahara upande au ajiende zake. Hata hapo unavyoona amekaa nishambembeleza. Hataki kazi, hataki kufanya kazi yoyote, amesema ni habebi chochote. Habebi hata chokaa, yaani hataki chochote kukiona kwenye sura yake. Au ampige kazi baadaye ndo akagundua kwamba kule kina Elasto anapewa 10,000, alafu wenyewe amwambia anampa 11,000. Kwa hiyo hapa nikamwambia usiondoke kwanza, tumsubiri bosi. Nimueleweshe. Akupandishie mshahara Steve, usiondoke, ukiondoka tutampata mchapakazi kama wewe tena bosi.
Labda nikuulize kitu kimoja, ni kwamba ni wewe na yeye au ni yeye ndo anataka kuondoka hapa kazini?
Sio mpandishie peke yake na mimi, yani yeye mgomo wake ni kwamba ameona anatunyonya. Upandishe kutoka 7,000 angalau ifike hata 10,000 bosi. Apate hiyo 3,000 hata ya maziwa. Anapiga kazi, wewe usimuone vile. Ndio raha kufanya kazi na watu ambao kama ni wehu wehu. Yaani linajituma. Tulisaidie tupambane. Hata hivyo ametusaidia hapa tuko, yani tuko kazi ni kitubana. Yeye akiingilia kati, done. Tulisaidie tu tuongezee huo mshahara mimi na yeye.
Basi sawa, mwache tu aende, mimi nitakuongezea kijana atakuja kukusaidia.
Ngoja si niongee naye hapa hivi.
Yes, kasa sema hataki. Achana naye, achana naye. Mimi sitaki mtu mkorofi mkorofi, achana naye.
Anasemaje?
Anaeleweka, nenda kaongee naye. Anakusikilizia pale.
Amesema?
Nenda ukataje bajeti yako, nenda wewe hana shida. Wewe nenda kaongee naye. Kaza hivyo hivyo, usimchekecheke. Kaza hivyo hivyo, sio sasa nimekupanga.
Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Nakusikiliza.
Unanisikiliza au mimi ndo nakusikiliza wewe?
Hebu jua ni muda mrefu nimekaa hapa sijielewi. Sijitambui. Asante Mungu nimegundua. We baba, kwani unafanyisha watu kazi bila NSSF? Unafikiri ukipelekwa mahakamani utapona wewe? Viko vitu vingi sisi tumegundua kwamba wewe unanyanyasa watu. Hey, kwa nini tusikuchane? Mimi kwa akili zangu timamu, aisee nisikufiche. Hii kazi hii haifanani kabisa na hela hiyo. Wewe ni bosi ndio, lakini sisi tuna ujuzi. Ndugu yangu, unafikiri ujuzi unakuja hivi hivi? Watu tunafanya kazi kwako, unaona watu kama tuna njaa. Ni ile kusapotiana tu, watu tuendelee kimaisha wote. Ule nami nile. Vipi? Ana mimi nisijimalize sana na kusikiliza ofa yako ikoje?
Ofa ya nini?
Ofa ya nini?
Umetoka ukamwambia mwenzako kwamba kazi yangu umeichoka kwa sababu mshahara ni mdogo. Na umeniambia kabisa kwamba ushachoka na unaondoka zako. Haya, kilichokuleta ni nini? Ungeenda tu.
Uliposikia umeamini? Ulijua masiara eh? Umemwambia nini Ndaro?
Sikiza kijana, nikwambie. Muda ambao umefanya kazi hapa kazini kwangu, Ulikuwa ni kijana mzuri kabisa na mwelevu, lakini cha kushangaza sijui wapi umeyatoa hayo mapembe mpaka inafikia hatua unakuja kuniongelea kwa kufoka mimi. Tena unanidharau kwa kunitolea maneno makali.
Jamani. Mbona ongea sana? Ni huo mshahara umeambiwa uongeze hutaki. We baba bahili wewe. Yaani mimi ukiniona nimekuja tena hapa kwako, naondoka. Ukiniona nimerudi hapa kwako, hapa hapa, ujue sio mimi Steven Moses natokea Katavi. Kwaheri. Endelea kunyanyasa watu hivyo hivyo, kitakachokuta ni jela.
Sikia kijana nikwambie.
We bwana we kijana nani, mimi unanijua umri wangu. Tusizoeane hivyo babu. Oh, vipi ndugu? Naendelea ile mwizi mkubwa wewe. Ndaro.
Eh?
Wewe endelea tu na hiyo kazi ndugu yangu. Mimi na nikigeuka nyuma huwa sina tabia ya kurudi mbele. Mimi nisha move on, wewe endelea na hiyo kazi pumbavu.
Acha ujinga. Oh.
Siwezi wewe unanijua Ndaro, mimi nikiondoka. Unajua wewe mwenyewe kama watu wananitaka niende nikafanye kazi huko.
Oh, mbona umeanza kama kuwa serious?
Atanitafuta kwa hela huyo.
Acha ujinga.
Atanitafuta hela huyo. Kwa hela.
Sikia. Sikia njoo.
Hata wewe sitaki kusikia.
Sikia njoo kwambia njoo. Njoo kwambia Steve, Steve njoo kwambia.
Sielewi ndugu rafiki.
Sikia! Unasikia? Eh. Amsha, amsha ndo ataamini uko serious, amsha. Steve! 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 Bosi ameondoka.
Nawajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sinawajua wajamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, sinawajua.
Hakikisha lori likifika kokoto zote zinatoka zinahamia kwenye site ya pili.
Napakia hizi.
Si wanakuja na vijana pamoja na vile vifusi vya kule.
Haya, nenda wasimamia.
Wasimamie na wewe ufanye kazi.
Ah.
Vipi?
Sio nimefurahi.
Umefurahi na nini tena?
Si umeruhusiwaga Steve. Ah, una mdomo sana wewe. Yule ile angekutia sawa. Hapa at least sasa kidogo naweza nika manage hata vitu vyangu. Hapa sababu mshahara kidogo unapanda.
Wewe ulisikia wapi kwamba mtu mmoja akaacha kazi mwenzake naye haje eti achukue mshahara mwenzie? Haya mbona makubwa.
No, nipe tu mshahara huo mmoja. No, no. Huo mshahara mmoja. Kwa hiyo hizi kokoto zinaenda kule mikoroshini, si ndio?
Hakikisha vitu vyako vinafanyika kwa usahihi bwana.
Ah, sema yule Steve huyo aona machari sana. Yule Steve, unasikia boss? Yule Steve. Unakumbuka kuna kipindi fulani hivi ulipotezaga funguo? Tukawa tunazitafuta tukawa tujui ziko wapi, sijui nini zile funguo zilipotea, ukawa unatafuta sana zile za kule ofisini kwako.
Nakumbuka.
Steve alizichukuaga.
Lakini niliziona kwenye gari langu.
Ah, ulizipata? Hao walikuta za mtu mwingine. Steve alikuwa ananielewa. Hebu ngoja na hiyo.
Alafu Ndaro, matofali mbona hesabu zake zinanichanganya. Kuna muda naona anazidi, kuna muda anapungua vipi?
Ngoja nitakuandikia fresh.
Lakini pia nalo ningojea wakati mimi niko hapa hapa.
Bosi wewe mbona kama unanitafutia sababu kama Steve niongee kwa kauli ya juu nifukuze. Nitafanya hivyo bosi.
Naenda kupumzika pale, nataka nihakikishe kwamba matofali na vitu vyote viko sahihi. Sitoki leo.
Sawa, na hesabu sasa hivi hapa. Ah. Nenda nakuletea takwimu, wewe nenda, yaani usinisimamie. Nasubiri utoke niendelee na kazi. Hello? Eh, inakuwaje? Aha. Ulisema unataka tofali, simenti. Sasa sikia. Kaa baada ya dakika 20. Unajua site ambayo najenga jenga hapa huwa niko na Steve Steve pale. Unapajua? Kaa kama dakika 20 afu uje hapa hivi.
Wewe njoo wewe, mimi nitakufanyia mchongo hapa. Kikubwa uwe na kifua sasa, unakwenda kulopoka lopoka mtoto wa kike. Unataka tofali ngapi? Eh? Cha muhimu kifua mwanangu, mimi nakufanyia mchongo hapa. So unakuja kwenda mambo ya ajabu. Nilichogundua sasa hivi bosi hajui idadi, ameniambia nizihesabu upya. Kumbe hajui idadi. Hajui idadi, wewe njoo mwanangu. Kifua tu mwanangu, kifua. Nakuuzia tu kwa sababu nakujua. Wewe njoo, Steve hayupo bwana. Steve yuko likizo, wewe njoo. Hapo. Oya. Kwa dakika 30 utokee rafiki yangu, dakika 30 tumeomba dakika 20. Unahangaika kwenda kutoa hela nini wewe? Njoo utarushia kwenye simu. Hasa kwani lazima ukatoe hela? Wewe njoo utarushia kwenye nani kwambia mimi sina simu? Acha mambo ya kishamba na wewe naye sasa, huo ni ushamba. Simu mimi sininunua, wewe sijakwambia nichukue Infinix. Nichukue Infinix mpya hizi zilizotoka Hot 6 Pro Plus. Infinix Hot 60 Pro Plus nichukua. Usijui hizi nyembamba kuliko ni simu aina yoyote, yani ndio nyembamba kuliko simu zote duniani. Zile zenye AI eleza ile unaweza kupiga simu picha watu wawili ukamfuta mmoja. Afu kepesi. Zina rangi nzuri. Kwanza sauti yake ni sponsored na JBL. Kwa hiyo sauti yake sio poa unaambiwa. Yeah, niichukua bana, niipiga kimshindo fulani hivi nikawa nimeichukua. Noma noma zile simu, noma sana zile. Mimi naweza kumpigia mtu simu kwa njia ya Bluetooth, yani bila, sina line, sina bando, sina dakika, nikampigia kupitia njia ya Bluetooth. Kikubwa na yeye na simu kama hii afu tuwe karibu karibu, sio mbali sana. Hebu acha mambo ya simu, hebu njoo kwanza, acha basi mambo yako. Wewe simu kama ukitaka siuende maduka yote Infinix zipo.
Akili sinawajua jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili.
Chapu sasa mwanangu, nitastukiwa. Hapo.
Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, sinawajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini, Steve na Ndaro, oh.
Oh, Steve.
Ndaro anasemaje?
Umemuweza.
Nilijua hawezi kutoboa. Anasemaje vipi?
Sasa ni mwana kama anaongea na simu kwa anatafuta mtu mwingine sijui.
Ame?
Ni mwana anaongea na simu eti anatafuta mtu mwingine. Huyu jamaa naye haeleweki huyu.
Sasa anatafuta mwingine, wewe umeshindwa kutetea sasa hapo.
Ah, nimejaribu kuongea eh?
Umesikia? Ngoja nije kabla hajatafuta huyo mtu mwingine kweli.
Ni mwana anaongea na simu hapa ashawaambia watu. Sasa sijui kama atakuruhusu tena.
Amewaambia wapi wapi Ndaro hapo hapo ndo umenichoma bwana, nakuja hapo. Wewe ndo umeanza wapi? Nakuja hapo. Wakija Goma Ndaro, onyesha ushirikiano bwana.
Sasa
Maana ngakosa na wewe mpumbavu, wewe ndo umesababisha bwana. Usiniame, ngoja nije.
mimi nigome kwani ni site yangu?
Nakuja wewe, acha ujinga, nakuja. Unitetee.
Sasa mimi nikutetee nini?
Steve na Ndaro.
Ndaro, Ndaro. Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?